Yes, alright, kibabiloni kabisa, kinyama zaidi. Naongea Dazen King Simba wenye kani, mzee wa burudani kabisa. Nakuletea habari heavy kabisa na kuja hapa hapa Tanzania, hapa hapa kwa wanyamwezi wenzangu, hapa hapa kwa wanangu sana, kwa wanangu wambea wale wambea wenzangu. Nacheka kwa dharau kwanza. Nite Dazen King Simba wenye kani, nakuletea habari moto moto hapa hapa Relax TV. Relax TV ni pindi lako la kijanja kabisa. Fanya kama una subscribe na comment na kulike ili mambo yote yaweze kwenda vyema kabisa. Yes, leo naombea heavy kabisa. Ila kabisa kuletea ombea heavy bwana. Na nasema hivi, najua uko ni mzima kabisa. Nasema alamsiku, alamsiku mwanake, uko vyede, uko vyema kabisa, upo gode. Ila kama uko gode mwanangu, basi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kupona, uweze kuwa heavy kabisa, uweze kuwa yente yente, uweze kuwa vyede. Maana mimi nakupenda wewe shabiki ambao unanisikiliza channel yangu pendwa Relax TV. Relax TV ndio pendo namba moja kabisa, pendo la umbea. Mimi naletea umbea namba moja kabisa. Yes, yes, yes. Tunaanza kumwagika jamvene kabisa. Okay. Wananchi wamesema wanaomba ile screen iliko kwa Mkapa bwana iweze kubadilishwa. Screen gani hiyo? Ile screen bwana ambayo inaonyesha pale juu kwa ajili ya watu kuangalia mipira, kuangalia nini, kuangalia vitu vingine. Wanaomba wairudishe, ibadilishwe kwa sababu inaonyesha kama kijevu kijevu. Yaani licha ya kuonyesha, lakini inaonekana ni ya kizamani sana. Kwa hiyo wachezaji na wananchi pia waomba waweze kubadilisha skrini iliyokuwepo juu pale kwa Mkapa ambayo inaonyesha vitu vyote, matokeo makubwa makubwa ambayo yanabadilika badilika pale. Mtu kufanywa lafu, kufanywa nini, inaonyesha matokeo pale kwamba hapa hujafanywa lafu bwana, hapa ilikuwa hivi bwana, hapa wameomba iweze kubadilisha kwa sababu ile skrini bwana ni ya kizamani sana. Yaani nikisema kizamani nasema teknolojia yake ni ile ambayo ishapita na wakati. Siku hizi tunajua tupo digital. Watu wanataka digital, wanataka flat la kwenda pale juu likae pale, watu wote waweze kujiona, waweze kujingamua, waweze kujisema hapa ni vede, hapa ni yente yente, hapa ni gode kabisa. Kwa hiyo wameshauriwa watu ambao wana sasa hivi wanafanya service katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maana uwanja wa Benjamin Mkapa unafanywa service mambo madogo madogo ili uweze kukaa vyema kabisa, uwe alright. Wameambiwa basi kama mnafanya service basi badilisheni na screen hiyo hapo juu ili mambo yote yaweze kuenda vyema, ili watu wote waweze kujiona vyema kabisa, ili watu wakaona matokeo pale, wasema pale mwanangu pale umechezewa lafu, hebu rudisha nyuma kidogo ili tuweze kuona. Watu wa screen waanze kuona pale juu, waweze kuona ikiwa vyema kabisa kwamba hawataki skrini za kizamani ambazo zishatumika enzi hizo, tuweza kutumika mpaka leo hii. Tunaika uwanja mkubwa kama uwanja wa Mkapa. Si unajua uwanja wa Mkapa ni mkubwa sana kwa sababu mechi nyingi zimepigwa pale, mechi ambazo zimechezeka Simba, Yanga ambao wamesema watani wetu Morogoro pale, wapo wengi sana wamepiga pale Kilumbalu Kumba, wamepiga sana pale boli, wamepiga pale sana sana mazoezi pale, mechi za kirafiki zilichezeka pale kwa sababu ni uwanja mkubwa sana. Matamasha makubwa makubwa yamefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiacha matamasha, hata mambo ya siasa, mambo ya wananchi, mambo ambayo yanasemekana ya kitaifa wanafanyika pale. Acha ukiacha uwanja wa taifa, na Benjamin Mkapa ni uwanja nao mkubwa ambao unaweza kuingiza watu wengi ambao wakaangalia wakasema uwanja huu bwana unahitaji mabadiliko. Ndio sasa hivi wanafanya marekebisho madogo madogo ambayo labda viti na matata ambayo yameharibika, wanafanya service ya vitu vyote ambavyo vinaonekana haviko sawa, kwa sababu ni aibu uwanja wa mtu mkubwa kama yule ambao tunamwenzi baba yetu Benjamin Mkapa mpaka leo hii usifanyiwe service. Ile ni kumbukumbu kubwa ya taifa, ni kumbukumbu ambayo haitakiwi ipotee, haitakiwi isahaulike, kwa sababu baba yetu alitengenezea uwanja Benjamin Mkapa na kutuachia jina lake, uwanja wake kabisa wale pale Konki, ametuachia sisi wananchi wake ambao tunaishi mpaka leo, tuweze kufanya michezo, tuweze kufanya burudani, tuweze kufanya vikao, tuweze kufanya vitu vingi tofauti tofauti katika uwanja ule mkubwa kabisa, uwanja Benjamin Mkapa. Mzee wetu aliwaza mbali kabisa, na ile ndio chata tuachia sisi wananchi tuweze kumkumbuka milele na milele, japo amelala dolo baba yetu Benjamin Mkapa. Tunakuheshimu, tuna respect, ila Mungu amekupenda zaidi. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, akuepushe adhabu ya kaburi. Tunajua bwana baba yetu aliondoka muda mrefu sana, ila sio muda mrefu sana, ila ni muda mrefu sana, kwa sababu ameondoka, ametuachia jeraha ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tulikuwa tunampenda sana. Ametufanyia mambo mengi sana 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 sana, amebadilisha nchi yetu, ameongoza kwa uwezo wake, pia kwa weledi wake. Ukiangalia hata kina Mtwara bwana, ukipita pale njiani unakutana na daraja kubwa la Benjamin Mkapa.
Unasemaje hapo? Hajafanya vikubwa, amefanya vitu vikubwa sana. Uangalia uwanja mkubwa kabisa ametuachia. Leo watu wanacheza mipira, wanafanya vikao, wanafanya matamasha makubwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni rais ambaye alifanya makubwa, naye amefanya watu tuishi katika usawa kabisa. Wewe, tusizungumze sana sababu tunakumbusha majungu, tunakumbuka majonzi, tunakumbusha majonzi ambayo yashapita muda mrefu. Tuseme hivi, Mungu amlaze pema rais wetu kipenzi kabisa Benjamin Mkapa ambaye ameenda mbele ya haki kabisa. Basi Mwenyezi Mungu amekupusha na adhabu ya kaburi, akuepushe na madhara yote ambayo yametoka duniani, akutolee dhambi kabisa, iweze kuwa vyede kabisa, iweze kuwa sawa. Basi wananchi wameanza kuomba na kusema kwamba tunaomba baada ya kufanya service za uwanja, basi tunakuwaombeni basi mtutolee hiyo screen iliyokuwa hapo juu, maana ni screen hiyo ni ya kizamani, inaonyesha ukungu ukungu, hata watu wanaocheza mpira hatuwaoni vizuri, hata magoli tukisema tujirudie hatuoni vizuri. Sisi tutatuone marudio tulikuwa tumetulia, sema ile rudi hapo mwanangu alipiga tikitaka, sio kweli, hapo alipiga hivi na hivi, awa bwana hapo alichezewa rafu. Kwa hiyo hapo tunapoangalia marudio tunaona ukungu ukungu. Kwa hiyo screen inaonekana ni ya zamani sana, tunaomba tubadilishiwe. Kwa wananchi na wachezaji wa mipira wamesema kabisa wanaomba kubadilishiwa screen ambayo ilikuwa kwa Benjamin Mkapa. Na mimi nasema hivi, mimi na kazi hapo hapo, ni kweli kabisa, kwa sababu uwanja ule ni wa mtu mkubwa kabisa, inahitaji viboresho vitu vingi sana, kwa sababu ile ndio chata ametuachia. Yani sawa baba atuachie mtoto ambaye atakuwa ana jina lake, sema baba Benjamin Mkapa ametuachia uwanja ambao sisi tutakumbuka maishani mwetu mote. Kwa hiyo inabidi uboreshwe vizazi na vizazi uweze kukuta uwanja ule, ili waseme kana rais wetu Benjamin Mkapa aliacha uwanja mkubwa hapa ambao mpaka leo watoto mnacheza, wajukuu mnacheza, vijana mnacheza, vitukuu mnacheza. Eke, inabidi ulindwe na uwekewe sifa kubwa kama iwe baki kumbukumbu kwa wazazi wetu vinavyokuja, ili waweze kujua kama rais wetu Benjamin Mkapa alifanya makubwa katika nchi hii, alifanya makubwa zaidi. Kwa uboresho yabidi yawepo kabisa, ambayo ya kuenzi baba yetu rais watu wa kitambo kabisa Benjamin Mkapa hayati. Okay, nasema mimi hapa Dazen King Simba wanyikana kwa tabali mtoto katika Last TV, Last TV na kipindi cha kijanja kabisa. Namba yangu ya simu 0675 100 158. Fanya kama subscribe na comment na kulike, maana kwa like na kwa video, comment na kwa video. Mimi wako Dazen King, sijachoka kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio kipenzi changu kabisa. Wewe ndio mfanya nipate burudani kabisa. Wewe ndio comment na kufanya niwe vyede, niwe vyete, niwe yente yente, niwe gode kabisa. Mimi na enjoy bana naposikia unasema Madazen bwana unatufanyia vitu ambavyo hatujawahi kufanyiwa. Mimi na enjoy unaponiambia ongeza burudani kabisa Dazen King. Oya, unaniambia wa Dazen ongeza habari. Mimi na enjoy kwenye comment kusema hivyo kwa sababu unanipa motisha kufanya kazi. Pia na wale wachumba wanasema tunakupenda sana Dazen King. Mimi nasema I love you too kwa sababu nyinyi mnafanya mnapata vibe zaidi la kufanya habari zaidi. Oya, kuna mchumba anaitwa Sofia ananiambiaga Dazen mimi nakupenda mpaka basi, na mimi nakwambia nakupenda pia kwa sababu unanifanya na mimi na enjoy katika pindi langu la kijanja na nifanya napata vibe la kulitangaza zaidi. Okay, tumeni comment kwa wengi, mimi nakusoma bwana. Amina alisema bwana, mimi nakupenda Dazen. Mimi nikasema pia nakupenda pia kwa sababu wewe ndio shabiki yangu wa kweli. Amina, mimi nakupenda pia sauti kwako kwa sababu una comment kila siku na mimi na enjoy zaidi. Unapenda sauti yangu, basi mimi nitaongea kila siku na usikie sauti Dazen King Simba wa nyikani ambaye anang'ata. Yeah, mzee wa vyede hapa, simple tense naongea hivi ya I am sick.